Uko tayari kujifunza?
Amen.
Very good. Kama uko tayari kujifunza, naomba twende kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, alafu tutasoma mistari miwili tukianzia mstari wa 10. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, tutasoma kuanzia mstari wa 10 na ule wa 11. Kama umefika hapo sema amen.
Amen.
Nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema kwenye Samueli wa kwanza 17:10, neno la Mungu linasema, yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana. Nataka kuzungumza juu ya ujumbe unaosema introduction. Ukiandika hivyo hivyo itakuwa inakaa vizuri, introduction. Pastor Esther, introduction ni nini? Kwenye ibada hii jambo la kwanza nalotaka nishare na wewe ni hili. Tunaposema neno utambulisho, tunaposema jitambulishe, tunaposema tunamtambulisha, kuna namna kadhaa ambazo kila mtu huwa anazitarajia kutoka kwa mtu ambaye anatambulishwa. Utambulisho unapofanyika, yako mambo kadhaa tunayatarajia juu ya huyo mtu anayetambulishwa au anayejitambulisha. Kuna kitu tunatamani kusikia kutoka kwa huyo mtu. Nilikuwa natafakari neno hili kwa ukubwa, nikasema hivi, uko utambulisho wa aina ya kwanza unaitwa utambulisho jina. Utambulisho jina. Hebu sema utambulisho jina.
Utambulisho jina.
Utambulisho jina ni utambulisho wa namna gani? Utambulisho jina ni utambulisho wa mtu anayetambulishwa jina tu. Kwa lugha nyingine ni utambulisho ambao hauna ladha, haunogi. Unaitwa utambulisho jina. Anasimama mtu hapa anasema naitwa Emmanuel Mgae, asanteni, haunogi. Naitwa utambulisho jina, na wenyewe ni utambulisho. Kwenye Biblia wako watu walipita kwenye huo mchakato unaitwa utambulisho jina. Ni utambulisho tu wa kawaida, ametajwa mtu, na ukisoma vizuri kwenye Biblia unaona kwenye uzao wa kwenda kumpata Yesu anakozaliwa. Umewahi kusoma vile ambavyo fulani kamzaa fulani, fulani kamzaa fulani, fulani kamzaa fulani, fulani kamzaa fulani na fulani, fulani akamzaa fulani akafanya kitu fulani. Alafu kuna watu wanatajwa tu mara moja, fulani kamzaa fulani, imetoka. Naitwa utambulisho jina. Mwanzo 10:24 unaitwa utambulisho jina.
Nasoma Mwanzo 10 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema Arfaksadi akamzaa Sela, Sela akamzaa Eberi.
Unasikia hiyo ngoma? Rudia tena.
Arfaksadi akamzaa Sela, Sela akamzaa Eberi.
Ukishuka mstari wa 25 ngoma inaendelea, yani ngoma imeshika kasi, wanaendelea wengine kutambulishwa. Haleluya. Najaribu kukufundisha ya kwamba uko unaitwa utambulisho jina. Unasoma Alfaxad, sijui akamzaa Sela, Sela akamzaa fulani. Tunataka kujua kuhusu huyu mjamaa Alfaxad huyu, kuna nini alichofanya? Kuna engo gani kagusa? Kuna mtembeo gani ametembea na Mungu? Tunatamani kujua tunapotambulishwa kwa habari ya huyu mtu. Lakini ngoma ina flow. Ukidadisi sana kwenye Biblia utaona huyu jamaa sifa anayotajwa nayo ni kwamba alizaliwa na Shamu. Basi Biblia haijatupa masifa ya huyu mwamba na kadhalika. Unaitwa utambulisho jina. Nisingependa mwanangu 2026 mtu hapa ndani awe na kitu kinaitwa utambulisho jina.
Amen.
Tunataka utambulisho unaobeba kitu kinachoweza kupelekea kupata kitu.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Huo utambulisho jina nisingetamani kuona unapita juu yako. We uwe ni watu ambao wakitambulishwa Wanatambulishwa watu wenye evidence, watu wenye CV, watu ambao tukitambulishwa nao tunatamani tujue zaidi kuhusu wao. Huo ni utambulisho wa kwanza tu.
Amen.
Actually hili sio somo langu, najaribu kukuonyesha aina aina tofauti. Nyingine niliandika utambulisho unaitwa utambulisho kitu. Sema utambulisho kitu. Utambulisho kitu. Yaani tukitaka tumpe mtu attention, ni lazima kuwe kuna utambulisho, halafu kuna kitu kinaambatana na huo utambulisho. Hapo sasa ndio tunampa huyo mtu masikio. Unaitwa utambulisho kitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku moja hapa kwenye ibada alikuja mwimbaji mmoja, ni mama hivi anaonekana wa kawaida. Wakati anajitambulisha akasema jina lake, alafu akasema nina watoto 9. Mnakumbuka?
Amen.
Akasema nina watoto 9. Tuliokuwa tunaandika tukainua macho. 9. Haonekani kama ana watoto 9. Tambulisho kitu, kuna kitu kinaambatana na huo utambulisho, na wenyewe ni utambulisho. Unasaidia ku draw attention, naitwa utambulisho kitu. Mtu kama Mfalme Suleiman alikuwa na masifa kede kede yanayotajwa kwenye Biblia. Mtakumbuka Biblia inasema mwamba alikuwa na hekima kuliko mtu yoyote aliyeishi wakati wake na yoyote atakayekuja kuishi baada ya yeye. Hamna mtu atakayekuwa na hekima kwenye kiwango chake. Lakini nikuulize, nikija kumtambulisha hapa mwanangu Gift, niwaambie hivi, anaitwa Gift Mwamba, ana hekima. Yaani ndiyo mtaitikia tu amina kichachichachi, lakini lazima kuna viswali mnayojiuliza, hekima ni nini? Yaani kwamba ana hekima, yaani kuna kitu fulani hivi kanapungua. Lakini tunapomtambulisha Mfalme Suleiman, kuna engo ambayo tukigusa ita draw attention. Angalia Wafalme wa Kwanza 11:1. Tunataka kumtambulisha Mfalme Suleiman. Tumesema huu unaitwa utambulisho kitu. Ana nini kinachoweza kutamkwa pamoja na utambulisho kika draw attention, tukamwangalia mara mbili mbili. Wafalme wa Kwanza 11:1, Pastor.
Nasoma Wafalme wa Kwanza 11:1. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni,
Mfalme Suleiman akawapenda wanawake wengi wageni. Aha.
pamoja na binti yake Farao,
Pamoja na binti Farao naye alikuwa katikati ya waliopendwa. Ehe.
wanawake wa Moabi
Wa Moabu pia walipendwa.
na wa Moami na wa Edom na wa Sidoni.
Aha. Aha. Nenda mstari wa 3.
Akawa na wake 700,
Mwamba akawa na wanawake mia ngapi?
700, binti za kifalme
700. Aha. Katikati yao kulikuwa na binti wa kifalme
na masuria 300.
na masuria 300. Sasa nisikilize. Kama tunataka tumtambulishe Suleiman ili to draw attention ya watu wanaotusikiliza. Suleiman alikuwa na hekima, lakini mwamba alioa wanawake 300, tena mabinti wa wafalme. Ili to draw attention tutumie nini? Tutumie hekima, tutumie hii ya wanawake mia ngapi? Tutumie nini?
Wanawake 100.
Ita draw attention, si ndio?
Yes.
Unaipata point ninayosema hapa?
Amen.
Nazungumzia kwa habari, sio sifa. Sisemi na wewe ukawe na wanawake 700. Nazungumza namna ambayo utakuweka utambulisho juu ya jambo fulani ambalo umelifanya au unalifanya. Jambo hilo lita draw attention ya watu kukusikiliza au watu kukupa dili. You know, hamna mtu anataka kumpa dili mtu ambaye mbugila mbugila tu.
Amen.
Yaani mimi nikupe kazi wewe ukafanya majaribio kwenye kazi yangu, nani anakubali hiyo? Kwa hiyo tutakachokifanya, tunataka kujua CV. We ni nani? So unaitwa utambulisho kitu. Utambulisho kitu ni kumleta mtu hapa, tunamtambulisha, tunasema huyu ndiye aliyefufua mtu kwenye mkutano wake wa Injili. Kuna mtu alikufa akafufuka. Unainua macho kumwangalia namna hii. Unaitwa utambulisho kitu. Anainuka mtu unasema huyu alikuwaga amekufa, alikuwa msukule, akarudi. Mnatamani aseme kidogo, msikie the way ana pronounce maneno. Kitu kimeongezwa.
Nazungumza na watu hapa?
Amen.
Sio somo langu. Utambulisho wa tatu unaitwa utambulisho kazi. Sema utambulisho kazi.
Utambulisho kazi.
Haleluya. Utambulisho kazi ni utambulisho wa namna gani? Ni utambulisho ambao unamtambulisha mtu kutokana na kazi alizozifanya. Kutokana na kazi anazozifanya. Huyo ni nani? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akija mtu hapa tumtambulishe na tuseme huyu ndiye aliyejenga uwanja wa taifa, ata draw attention.
Yes.
Biblia inataja utambulisho wa watu na kazi walizozifanya zilizoweka alama ambazo kwa kuzisikiliza tunawavalue hao watu. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 kuna habari ya mwanaume mmoja anaitwa Naaman.
Amen.
Nataka uangalie hapo. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza. Kuna kitu hapo kizuri, pastor. Now, kwenye hiyo utasoma kwa muda wako. Biblia inasema hivi: basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na tunavyotaja CV ya kazi za mtu, ugonjwa tunautoa. Kwa hiyo kwenye mstari huo tukiwa tunaitengeneza CV ya utambulisho wa Naaman, neno ukoma tunaliwekea kidogo subira, kwamba subiri neno ukoma. Kwa hiyo tutasema Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Sham alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa hodari wa vita. Naishia hapo. Kazi alizozifanya Naaman zinatumika kama introduction ya sisi kumsoma Naaman ni mtu wa namna gani.
Amen.
Unaitwa utambulisho, vitu ulivyovifanya, kazi ulizozifanya najieleza.
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Na nikwambie hivi, mtu wa Mungu, hakuna namna utadraw attention ya watu kama hautajitambulisha kwa ajili ya kazi au kitu ambacho umekifanya.
Yes. Yes.
Sio wewe tu, kasome kwenye Biblia, Yesu mwenyewe. Angalia introduction ya kwanza ya Yesu anapoanza huduma ilikuwaje? Maandiko yanasema akaenda kwenye harusi ya Kana. Kufika pale divai kakata.
Yes.
Mamake akawaambia, oya, niko na mwamba hapa, nyie atakachowaambia chochote fanyeni, muone show leo. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema akawaambia, jazeni maji kwenye mabarashi, halafu tekeni mpelekee mkuu wa meza aonje. Ngoma ilivyopelekwa, bosi anaonja, anashangaa, testi isiyo ya kawaida. Lazima raia wajiulize ilikuwaje? Nani aliyefanya hiki?
Yes.
Tukimjua aliyefanya hiki, tunaanza kumsikiliza kwa umakini. Ndiyo maana wakati wote Yesu alipokuwa anaingia kwenye maeneo, alikuwa anagonga muujiza mmoja wa kuweka akili sawa.
Amen. Yes.
Niliwaambia Jumapili iliyopita, maandiko yanasema alipoingia kwenye lango la Naini, akaona watu wamebeba mtoto wa mwanamke mjane amekufa. Kwa sababu ndio anaingia kwenye lango la Naini, akasema ngoja nipige tukio moja hapa ili hawa wakanisaidie kueleza kwamba yuko mwanaume mbabe ya watu waliokufa.
Yes.
Anajitambulisha kwa kumfufua aliyekufa.
Amen.
Wewe ukijitambulisha unataja jina lako, la babako na la ukoo. Naitwa Emmanuel Andrea Mgaya, asanteni. Watu wanasema so what? Ainogi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisema hivi, hii ni intro tu nawaambia ya hiki ninachotaka nikufundishe. Utambulisho mwingine unaitwa utambulisho mamlaka.
Yes.
Nasikia mtu anajitambulisha kwa mamlaka alionayo. Jamaa anakuja hapa kamwili kadogo kadogo tu. Nasikia wakati wa kujitambulisha, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Avila Mpoki, mimi ni komando wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Nataka nikwambie hivi, tukiwa tunamsalimia wakati anatoka, hatumsalimii kama vile alikuwa anaingia.
Yes.
Haleluya. Kwa sababu unajua kama kamwili yaka ni komando, hiyo sio kitu cha mchezo mchezo.
Amen.
Unaitwa utambulisho mamlaka. Utambulisho mamlaka ni utambulisho ambao aliufanya mwanaume mmoja kwenye Biblia anaitwa Elia.
Yes.
Biblia inasema alitokea akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu aishivyo ambaye mimi ninasimama mbele zake, Hapata kuwa na mvua kwa miaka 3 mpaka kwa neno langu.
Amen.
Unaitwa utambulisho, mamlaka.
Yes.
Mamlaka ulio nayo. We uko hapa umeokoka, Yesu ni Bwana. Mungu amekupa amri ya kukanyaga nyoka na nge.
Amen.
Ukifika sehemu na wajue ya kwamba yuko mtu mwenye mamlaka ya tofauti hapa.
Amen.
Unapofika sehemu wanapowakimbia wachawi, aweko mtu ambaye anaijua mamlaka yake.
Yes. Amen.
Ya kwamba hawa wanapokimbia mimi natakiwa nisimame, na kuanzia leo waheshimu kwamba huu mtaa kuna mlokole amehamia.
Amen.
Utambulisho, mamlaka.
Yes.
Sasa hayo yote 9 nimekusomea kwenye Samueli wa kwanza, na nimesema hilo ndio somo langu linaitwa introduction. Hizi zote nilizozisema hapa ni utambulisho ambao wanadamu wanaweza kuutumia wakimtambulisha mtu. Sasa uko utambulisho ambao mbingu huwa zinafanya juu ya watu wake.
Yes.
Utambulisho huu hauonyeshi kitu kwa sababu hauna kitu cha kuonyesha. Hauonyeshi mamlaka, maana hauna hiyo mamlaka na hujafanya chochote.
Amen.
Hauonyeshi vitu, maana hauna vitu.
Amen.
Hiyo nguvu ya Jehova ya kumtambulisha mtu inaitwa utambulisho wa uwezo ulioko ndani ya mtu.
Yes. Amen. Amen.
You don't understand. Utambulisho ambao Mungu anaufanya kwa watu wake unaitwa utambulisho wa uwezo wa mtu ulioko ndani, kwa sababu watu hawatajua Mungu anachofanya.
Yes.
Anatengeneza mazingira yatakayokuwezesha kuonyesha kile kilichoko ndani yako.
Amen.
Ili wanaokuchukulia poa kwa sababu hauna vitu wajue hana vitu, hana hela, hana gari, hana nyumba, lakini kumbe huyu ndiye mwamba kuliko wenye hivyo vitu.
Yes. Amen. Yes.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Turejelee tena hapa ambapo tumesoma. Tumesoma habari za mwanaume mmoja kwenye Biblia anaitwa Goliath. Na turudilie tena nikuonyeshe vizuri, inawezekana umesahau. Samueli wa kwanza 17:22. Biblia inasema basi Daudi no. Huku mbali sana. Nataka nikuonyeshe kuanzia pale tu kwa Goliath. Hapa tuanzie kwenye mstari wa 10. Biblia inasema yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu nipigane naye. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Unanielewa? Sasa sikiliza. Angalia mtu wa Mungu. Hapa ukisoma haraka haraka inaonyesha kwamba jeshi la Israeli na mfalme wao Sauli wanamuogopa Goliath. Ndiyo picha ya kwanza inayokuja tunaposoma maandiko haya.
Amen.
Unasema walikuwa wanamuogopa. Kwa nini? Kwa sababu ni jitu limeenda juu. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa kilichokuwa kinafanyika hapa ni uoga. Ndiyo picha kubwa ya kwanza inayoonekana. But guess what? Wakati ninasoma maandiko haya Mungu amenifundisha kitu cha tofauti. Haikuwa wanamuogopa mtu anaitwa Goliath. Mungu aliwaholdi, aliwasubirisha ili amtambulishe mwanae anayeitwa Daudi. Kwa sababu kama wangemface Goliath wao, Daudi angejitambulisha na kitu gani? So itabidi waholdi tatizo kwa muda mrefu, even though wanaweza kupambana, ili aje mtu anayetaka kutambulishwa leo kwa uwezo ulioko ndani yake.
Amen.
Mind you, Daudi alikuwa mtoto wa Yese, tunasoma kwenye Biblia.
Yes.
Na maandiko yanasema Yese hakuwa na mtoto wa kiume Daudi peke yake. Kuna wakati ambao Samueli mfalme alienda nyumbani kwa Yese kwa maelekezo ya Mungu akaweke mafuta kwa mtoto mmoja awe mfalme.
Yes.
Maandiko yanasema baba mtu anapoleta watoto mbele ya Samueli, Daudi aliachwa. Daudi alichukuliwa poa. Maandiko yanasema baba akaandaa watoto wake. Kati ya listi ya watoto wake wako wale ambao baba alikuwa anawapenda, pengine anawawazia mema, pengine wana mkao wa kifalme. Daudi ameachwa.
Amen.
Maandiko yanasema baba anamchukua mwanaye wa kwanza anaitwa Eliabu, anawekwa pale mbele. Anamchukua mtoto wa pili anaitwa Abinadabu, anawekwa pale. Anamchukua watatu anaitwa Shama, anawekwa pale. Anamchukua wanne anaitwa Nathanaeli, anawekwa pale.
Anamchukua watano anaitwa Radia, anawekwa pale. Anamchukua wa sita anaitwa Ozem, anawekwa pale. Daudi hayupo, anamwambia mfalme, sasa unaweza ukaendelea na kazi. Maandiko yanasema wakati hiyo purukushani ikiendelea, Mungu akatoa tamko akasema, nimekataa, hapo hakuna niliyemkusudia. Baadaye akaletwa Daudi akawekewa mafuta. Nisikilize, time ambayo Goliath ametokea, wameogopa sio tu majeshi ya Israeli na Sauli. Biblia hapo haijanyosha yote. Katikati yake walikuweko watoto wa mzee Yese ambao mara ya kwanza walitokezea kuwekewa mafuta ya ufalme na hayakuwekwa, yakawekwa kwa Daudi.
Yes.
Kwa kifupi, waliridhika na ule mchezo wa kumdharau dogo anayeitwa Daudi.
Amen. Yes.
Katikati ya wanajeshi pale palikuwa na watoto watatu wa mzee Yese. Eliabu alikuweko, Abinadabu alikuweko na Shama alikuweko, wanajeshi. Na wote wamemuona Goliati na wameshindwa kumvaa. Hiyo time Mungu anataka kumtambulisha dogo anayeitwa Daudi. Mwanangu mzuri ulioko hapa, nataka uelewe hivi.
Amen.
Mungu akitaka kukutambulisha, Mungu hata kutambulisha eneo ambalo maadui zako hawataona.
Amen. Yes.
Mungu akitaka kukutambulisha atachagua position ambao waliokushusha, waliokudharau, waliokufukuza, waliokucheka wataona live.
Amen. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Haujanielewa.
Hallelujah.
Biblia inasema wakati wameogopa, wamejificha, time hiyo hiyo Daudi akatumwa kuleta chakula.
Yes.
Anapofika, maandiko yanasema ndiyo siku ambayo Goliath anatokezea tena, anasema maneno ambayo maandiko yanasema aliyasema yale yale kwa siku 40, anatukana, hamna mtu wa kupigana naye. Ngoja nirudilie hapa pazuri hapa uelewe vizuri mwanangu. Anasema hivi kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 10, yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu nipigane naye. Hamna mtu anatokezea. Kwa lugha rahisi, hawa wote ambao hawatokezei wanajiuliza ni nani atakayesimama kwenda kupigana na huyo mtu kwa siku 40. Na mwingine nikisema hapa kwa siku 40, anasema mtumishi wa Mungu, hiyo siku 40 unasemea kwa sababu humu kwenye Biblia kuna story kibao ambazo zinatajwa. Nataka nikuonyeshe kwenye Samueli wa kwanza 17:16. Samueli wa kwanza 17:16, Biblia inasema naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40, anatukana Israeli, anamtukana Mungu. Siku 40 wamegwaya, hawana cha kumfanya. Ikatokea siku moja dogo tu anataka kupewa promotion, anaitwa Daudi. Alivyotokezea mwamba tena akatokezea akatukana. Dogo akasema leo kitaeleweka hapa. Ngoja nikuulize hivi, kwani cha ajabu ambacho Daudi alikifanya kwa Goliati ni nini? Just jiwe. Maandiko yanasema akachukua jiwe moja likarushwa likampiga akafa. Kwani hawa walikiri walishindwa kurusha jiwe hapo? Maana yake kwa sababu Daudi ameenda amesema hivi, wewe unanijia na upanga, unanijia na simu, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi.
Amen.
Hilo jina la Bwana wa majeshi sio yeye tu analijua, hata wale wengine wa Israeli wanalijua.
Yes.
Kwa nini hakuliapply kwao liwape matokeo? Ni kwa sababu Mungu alikuwa anataka kumtambulisha mtu anayeitwa Daudi, na sio Eliabu, sio Abinadabu, sio Shama, sio nani.
Yes. Amen.
Hata mfalme mwenyewe alikuwa hatakiwi kutambulishwa hapo.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema eti anatokezea Daudi, hapigani vita. Mtu alikuwa mchunga kondoo, CV aliyoisema ni ya vita kwenye kuchunga kondoo, lakini at this time dunia ni lazima ikujue. Mwanangu ulioko hapa, huhitaji msichana hapa kutembea uchi ili watu wajue uko Dar es Salaam.
Yes.
Huhitaji kuvaa kiajabu ajabu ili watu wajue na wewe uko hapa town.
Amen. Yes.
Mungu akiamua kukutambulisha, unaweza ukavaa nguo ya kuburuzika, lakini jambo moja tu, taifa likajua upo.
Amen. Hallelujah. Yes. Amen.